Kufuatia siku kadhaa za tetesi kuhusu matamshi ya rais kuhusiana na mipango ya serikali ya kununua ardhi hiyo ya takribani ekari 6,000 iliyo Songhor, Narok South, suala hilo lilichukua mwelekeo mpya Jumamosi. Wakiongea na wanahabari, familia ya aliyekuwa mkuu wa mkoa marehemu Isaiah Cheluget imejitokeza kumuunga mkono rais, huku ikifichua kuafikia makubaliano na serikali inunue ardhi hiyo ili kuwapa makao watu waliofurushwa kutoka msitu wa Mau.
We wish to confirm that we have met on several occasions with the President's representatives, namely the PS for Lands, the Governor for Narok, and the Director of Settlements, in an effort to find a solution to the long-standing dispute.
Ikiongozwa na Balozi Nancy Kirui, imesema imejitolea kuiuzia serikali ardhi hiyo kufuatia utaratibu inayosema ulianzishwa na marehemu baba yao kabla ya age dunia mwaka 2017.
Just as His Excellency the President stated, we are in engagement with the government on this matter, and we have already made an offer to sell the land to the government to settle the squatters.
Aidha, wamekiri kuwa wasimamizi halali wa ardhi ya baba yao na kukana kuwa na uhusiano wowote na Moses Kipkirui Cheluget anayedai kuwa mwana wa marehemu Cheluget. Kulingana na Kirui, Moses Cheluget ambaye Ijumaa iliyopita alitishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya matamshi ya rais wakati wa ziara yake Narok Kusini, sio mwana wa marehemu Cheluget.
We therefore wish to ask the members of the public to ignore any other persons purporting to speak on behalf of the family. The grant specifically states who is the administrator, and he doesn't appear anywhere. So I would rather not recognize him in the sense that he actually is a stranger.
Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.